Nakwambia kama ni siku yako mwenyewe utakutana naye. Utakutana naye. Nakwambia hivi, kumsifu Bwana unamsifu leo, Bwana atengeneza maisha yako. Kwa kitu tika, njoo unionyeshe kitu basi ulikaa. Uliketi wapi? Bwana, ninaomba moto kwa kiti hicho. Ninaomba baraka ya ajabu ikaa kwa kiti kiko. Wakati ataikaa kwenye kiti hiyo, Baba, mashetani itaondoka, matatizo itaondoka, majaribu yote ilikuwa katika maisha yake nayo itamwachilia. Baba, moto wako ingia hapa. Leo ni siku lako la moto. Yes. Keti kwa jina la Yesu, fungua moyo wako. Mama, kumsifu Bwana unamsifu leo, Mungu atafanya muujiza pamoja na wewe. Hii naisema mbele ya msalaba wa Yesu Kristo, ambapo na yote ndani yayo. Fasi yote utasimama kufanya kazi na Bwana. Ndugu, mwachilie. Hii ni maneno ya Roho Mtakatifu. Fasi itakuikati kwa ajili ya kazi la Bwana katika kanisa hapa, moto ikuye pamoja na wewe. Utasikiliza maneno ya ajabu, hautahisi pote. Yes. Leo ni siku la Bwana. Leo ni siku lako Bwana Yesu. Mwache iende. Leo ni siku lako Bwana, Mungu wa Mtume Daudi, Mungu wa watumishi wa Mungu, Mungu yule aliye jana leo hata milele habadiliki kamwe katika maisha yako. Mwacheni sasa, mwacheni, mwacheni apate kibali chake kutoka kwa Mungu. Alichukua kibali chako, ila ambapo ulikosa katika maisha yako upate kuyapokea. Yes, makadiosei makode mesidai. Leo ni siku lake Bwana mwenyewe. Baba, ninaomba roho zako ya Bwana, naomba utukufu wako ambapo unainuka. Yes. Yeah. Yes. Mwache leo ni siku la Bwana. Siku ya mtume aje hapa. Ule ndugu aliyeshika mikono ya mtumishi wa Mungu Daudi aje hapa. Bwana aliye juu, leo ni siku kubwa ya ajabu ya matendo yako. Bwana, ndugu huyo anapata shida, aliyekimbia mbele ya uso wako, nawe unakutana naye, unafunga manjia yake yote leo. Leo haiko miguu ya karateka, haiko miguu ya siasa ya dunia hii, ni miguu ya mtume wako. Ninamjua, ninamkubali Baba, ninajua anatoka wapi. Baba, nahakikisha kweli ile miguu, kama ni miguu ilitembea kwa miguu kuondoka katika nchi hiyo kwa ajili ya Injili, mpaka katembea kwa njia ya bwato ya maji mpaka kufa. Yesu Kristo, wewe ni yule aliye jana, umtendee kijana huyu muujiza anataka. Atasimama na kushuhudia ushuhuda ya jina lako. Unajua kwa nini hayushika miguu hiyo? Umbariki. Yes, my God. Nakwambia unamchukua Bwana kumpeleka kwenye kiti chake cha ufalme. Sikiliza nikwambia leo, siku lako imetimia, siku lako imekuja. Mungu anapenda wale ambapo wanamchukua mpaka kumpeleka kwenye kiti chake, kwa sababu yalikala kwenye sifa na kumtukuza. Pokea maisha yako, pokea maisha yako, pokea maisha yako. Yes, yes, my God, yes. Katika jina la Yesu Kristo. Yes, yes, yes. Kuja nikwambie, wakati nilikuwa naimba, ninaona kitu moja inatoka mbele yako. Ninaona nguo moja mweusi inatoka katika maisha yako. Maana yake katika sifa hiyo Bwana Kuja nikwambie, mtoto mpendwa, Mungu mwenye muujiza, Mungu mwenye baraka, kwa kuwa pamoja na mtume wake. Haya, ninaona maneno mengi kwa wale waliishi pamoja na watume, kwa wale wanaishi pamoja kwa miguu ya watume, kwa wale walipotii watume. Ninakwambia leo maisha lako lifunguke. Hawa familia yako si tajiri, hawa familia yako haiku pesa, hai familia yako hakuna mtu akuinua, hata familia yako hakuna mtu ana chochote, lakini nakwambia utakuja mwanga ya familia yako. Haya, pokea iliyo yako kwa jina la Yesu Kristo. Yes, my God. Nakwambia mtoto, kumsifu Bwana ni mema. Kama unakuja kanisani, ninaomba kumsifu Bwana. Nakwambia leo, pokea uzima wako, pokea, pokea, ya. Pokea. Hakuna ula ataweza kusimamisha. Mama njoo. Asante sana. Ninaona unacheza, unaomboleza, hauangalia mtu yeyote, unaangalia kiti ya ufalme. Nakwambia kwa ile kiti ulichezea leo, nakwambia maisha yako ibadilike, maisha yako hiyo tofauti kuanzia leo, uyapokee. Asante Bwana, nakushukuru kwa jina la Yesu. Bwana bariki mtoto huyu. Bwana bariki mtoto huyu. Bariki mtoto huyu. Bariki mtoto huyu. Utafanya, utabariki mtoto huyu. Tu dois bénir cet enfant. Tu dois bénir cet enfant dans toute sa vie. Seigneur, notre Dieu, notre Dieu, je te demande ta puissance. Bénis cette maman. Notre Dieu très puissant, il n'y a pas un autre Dieu comme toi. Je te bénis ta grâce et je te rendre grâce. Bwana aliye juu, Bwana aliye juu, Bwana aliye juu. Sina. Seigneur notre Dieu, Mama Khadija, utabariki mtoto huyu. Mtoto utabariki maisha yake. Nakupa utabariki maisha yake. C'est la grandeur de notre Dieu. Qu'écoutez la parole de Dieu. La parole de Dieu dit ceci. Tu es la lumière du monde. Il n'y a pas un autre Dieu comme toi, Seigneur. Alléluia. Siete. Kwa jina la Yesu. Yes. Notre Dieu. Mon Dieu bénit cet enfant. Je le bénis au nom du Seigneur. Bénis cet enfant au nom du Seigneur. Bénis cet enfant, Seigneur. Bénis cet enfant. C'est ta parole. Il doit craindre ta parole. Et tu feras grâce au nom du Seigneur. Amen. Ah yes. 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 C'est la parole de Dieu qui enrichit. Merci pour la puissance qui vient à l'est jusqu'au nord, à l'ouest. Ninasema kila mmoja apokee muujiza wake kwa jina la Yesu. Nasema kila mmoja apokee muujiza wake kwa jina la Yesu. Yes. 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 Seigneur, bénis ta fille. Bénis ta fille. Maintenant, c'est maisha yake inaanza. Maisha yake inaanza. Kwa kazi yote aliyofanya Kongo, aliacha maisha yake akikaa kwenye miguu ya mtume wako. Baba, Baba, ujana wake yote inapita katika maisha kukaa kwa miguu ya mtumishi wa Bwana, na wakati ya baraka iliyoanza kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Sema amen. Sema amen. Tumshangilie Bwana.
Amen. Amen. Mtume, Bwana akubariki. Nasema tena Bwana akubariki. Bwana Mungu wangu akubariki. Mungu wangu akubariki. Yes. Mungu akubariki mtume. Mungu akubariki. Unasema jambo moja, unamtambua Sangisha, lakini haina wakati ya Sangisha. Hii ni wakati ya malaika ya Bwana ndani ya Sangisha. Hata mtume wa Bwana tangia Sangisha anakuja yuko natazama, lakini hajamuona Sangisha. Bwana akubariki, akuinue. Nina kitu moja nilitaka kuhubiri leo, nguvu za Bwana shuka, ndio ilikuwa mahubiri yangu ya leo. Nisikilize nikwambie, Mungu anabadilisha mahubiri mpaka hapa, kwa sababu ile inafanyika ndio ilikuwa mwisho ya mahubiri yangu ya leo. Lakini Bwana anasema hapana. Mungu anaomba msamaha, anasema hapana, fanya jambo linapenda ufanye. Leo ilikuwa mpaka tusome kweli na katika kiroho muone muujiza ya Bwana akiwa vile na kuyaka, lakini Bwana anasema nifanye.